Nuruhum baina aydihim wa biaymanihim yaquluna rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir. Nikimaanisha siku ambayo kwamba waumini Waislamu wa kweli watakapokuwa wanasema haya maneno, rabbana atmim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, yeye atakuwa kashakuwa nuru tangu katika mgongo wa ardhi. Atakuwa anayasema tu katika ulimi, lakini nuru Mungu kashampa. Kwa maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ummati Muhammad tuna vitu vingi sana vya kuvifanya tukatoka chini tukawa juu. Sikusudii kuwa juu kimaisha, wala sio kiuongozi, wala sio kiuwadhifa, wala sio kicheo. Namaanisha tukatoka chini kutokana na vitu ambavyo kwamba duni, wala havimfanyi mtu akawa karibu na Mungu, bali vinamfanya mtu akawa mbali, waliyadhu billah, na Mwenyezi Mungu. Katika vitu hivyo tuna Qur'an, kitabu Allah, tuna adhkari tofauti, tuna sunna tofauti, tuna hadithi tofauti na vinginevyo. Lakini kwa nini nimechagua nizungumzie Qur'an? Kwa sababu Qur'an ndo mama, Qur'an ndo asli, ndo msingi. Wengine watakaofuata baada ya Qur'ani ni matawi. Ibada nyingine yoyote itakayofuata baada ya Qur'ani ni matawi, ukiacha zile ibada za fardhu. Hii aya ilipoteremka, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Maana ya aya kwamba inasema hivi, alam ya'ni lilladhina amanu, hivi haijakaribia kwa wale ambao wameamini. Kuna swali lakini sio swali, maana yake uthibitisho kwa mujibu wa aya ilivyo, sio swali, ni iqrar, ithbat. Maana yake sio alam ya'ni lilladhina amanu, ay ana lilladhina amanu, ushakaribia, ushafika. Kwa sababu maarufu kanuni istifhamu ikikutana na nafi moja kwa moja inakuwa ni ithbat, hakuna swali. Kwa hiyo maana ya aya, maana yake umefika wakati wa waumini waamini. Kuamini gani? Na wao washaamini, wamemwamini Mungu, wamemwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa imani gani? Imani hiyo ya mbele, an takhsha qulubuhum li dhikrillah, ndio hii hapa, nyoyo zao zinyenyekee, li dhikrillah, ay li ajli dhikrillah au inda dhikrillah, nyoyo ziwe na unyenyekevu mbele pale anapotajwa Mungu, au nyoyo ziwe na utulivu na unyenyekevu, ziwe dhalili, ziwe dhaifu kwa ajili akitajwa Mungu. Maulama wakasema dhikrillahi maana ya hapa ni Qur'an. Maulama wamesema hivyo, miongoni mwa hao ni Imamu Tabari amesema dhikrillahi hapa ni Qur'an, wama nazala min alhaq, na kuendelea. Abdullah ibn Abbas habrul umma alipoielezea hii aya akasema kwamba utiba almu'minuna bihadhihi alayati ba'da 13 sanati min nuzuli alqur'ani. Waumini waliokuwa na Mtume Muhammad, kwa sababu aya bila shaka imeteremka wakati wao, yani wale masahaba walilaumiwa na Mungu, utiba almu'minun, walilaumiwa na Mungu kwa aya hii. Yani aya hii anasema yeye Abdullah bin Abbas, ilipoteremka maana yake waumini walikuwa wanalaumiwa. Baada ya muda gani? Baada ya miaka 13.
Tangu kushuka Qur'an. Tangu kushuka Qur'ani baada ya miaka 13 hii aya ikateremka. Mungu anawalaumu waumini. Na ndio maana ukisoma katika baadhi ya fasiri utakuta kwamba iliposhuka aya hii maswahaba walikuwa mzaha umeshuka chini. Yaani ule mzaha ule kukenua kenua, kucheka cheka ovyo, kutabasam tabasamu ovyo, ule mzaha wa mara kwa mara. So walikuwa wafanye mzaha, hata mtume mwenyewe alikuwa anafanya mzaha. Lakini ule mzaha ule uliokuwa kama wa mwanzo wa desturi ukawa umeshuka chini. Yani wakawa ashabul khushu'i wat tadhallul lillah wa billah wa fillah. Wakawa ukiwaona tu alama zao, simahum fi wujuhihim atharu alkhushu'i wal khudu', alama zao tu ukiwaona katika nyuso utajua hawa ni watu wa Mwenyezi Mungu, wana alama ya utulivu na unyenyekevu. Hii aya iliwagusa na ikawaumiza. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Aya hiyo hiyo ndo aya ambayo kwamba Tajuddin Imamu Subki. Imamu Subki ni katika wanafunzi wa Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak ni katika wanafunzi wa mwanachuoni Sheikh Shuyukhi Imamu al-Aimma Imam Malik. Imamu Subki sio tu mwanafunzi bali alilelewa na Abdullah ibn Mubarak. Ina maana Imamu Subki amekufa baba yake hali ya kuwa yeye yuko mdogo, Tajuddin Imamu Subki akawa chini ya malezi ya mwanachuoni Abdullah ibn Mubarak. Abdullah ibn Mubarak ndo ambaye kwamba mwanafunzi wa Imam Malik katika wanafunzi wake wakubwa. Hata lile tukio wanalolisema kwamba Imam Malik, Imam Darul Hijra, alikuwa siku moja akifundisha darasani Madinatul Munawwara. Alipokuwa anafundisha hadithi, darasa la hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ilikuwa kawaida yake kama akija mtu akija kugonga kuuliza, kumuuliza imamu, anakuwa yeye kwanza anamwambia yule kijakazi wake, muulize huyu anataka nini, anataka kuuliza swali au anataka kusoma Qur'ani, yani fasiri, au anataka hadithi. Ikiwa anataka kuuliza swali, Imam Malik anatoka moja kwa moja, hafanyi chochote, wala hatawadhi wala hafanyi jambo lolote. Swali lile analisikiliza, alafu baadaye anafutu. Lakini akiambiwa kwamba huyu aliyekuja anataka kusoma fasiri ya Qur'an, au amekuja kuuliza swali katika fasiri ya Qur'an, au amekuja anataka kusoma hadithi, anaoga, anatawadha, anajitia uturu, mafuta mazuri, ana kiti chake maalum kabisa kwa ajili ya aya za Mungu na hadithi za Mtume Muhammad, alafu anakaa maalum kwa ajili ya hivyo vitu viwili. Sasa alipokuwa amekaa anafundisha darsa, Abdullah ibn Mubarak anasimulia kwenye kitabu Ash-Shifa cha bwana mkubwa Qadhi Iyad. Alipokuwa anafundisha hadithi, mara ghafla wakamuona Imam Malik anabadilika, sura inabadilika, mara sura imejikunja, mara sura imetoka katika rangi yake ile abyad mulawwan musharrab bihumra, imekuja katika rangi nyingine kabisa, kama rangi ya majonzi majonzi. Lakini kwa kuwa wanamjua imam aliyekamilika katika maimamu, sifa yake akiwa katika darsa la aya au hadithi hataki kuongea na mtu, labda kwa dharura sana. Kwa sababu gani? Taadhiman lillah wa li rasuli, kwa ajili ya kumheshimu Mwenyezi Mungu na mtume wake Mtume Muhammad. Sasa anazidi kubadilika, mara anabadilika, mara anabadilika. Darasa mwisho wake likaisha. Baada ya darasa kuisha, akawaambia, hebu katika hao alikuwa Abdullah bin Mubarak, huyu mwenye simulizi lake, hem, niangalieni nyuma, kuna kitu naona kinanibanabana, kinaniuma. Wakaenda wakaangalia, wakakuta pande la nge, aqrab, ladaghatuhu aqrab, Tena 16 marra fasara yasfaru wa yatalawwan wa lam yaqta'i alhaditha ijlalan li rasulillah. Yani nge alimuuma mara 16, anafundisha darsa ya hadithi mara 16. Tena nge kabisa, yule nge mwenyewe, pande la nge, sio vingi vidogo vidogo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mpaka mara 16, wala hajakata hadithi ya Mtume Muhammad. Heshima. Sasa walipomtoa yule nge wakamuuliza Imam, kwa nini hujatuambia? Si ungetuambia tukamtoa. Akamwambia a, inma sabartu ijlalan li hadithi rasulillah. So haram, wala sio makruh, wala tulqu biaidikum ila tahluka. Lakini nimefanya hivi heshima ya Mtume, kwa sababu ninaheshimu hadithi ya Mtume, na ndio maana sijataka kuongeza wala kuingiza maneno yoyote isipokuwa maneno ya Mungu na Mtume Muhammad. Imam Malik, Darul Hijra. Adab na hadithi za Mtume. Huyu mtu atakuwaje na Qur'an ikiwa hii ni hadithi ya Mtume Muhammad? Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad ambaye hii hadithi ameisema Mtume. Sasa vipi yule ambaye mwenye Qur'ani, ambaye kwamba Qur'ani kaishusha yeye, na hii Qur'ani hii ikisomwa mbele yake anakuwa vipi? Taadhim yote ni heshima na kuitukuza Qur'ani. Huenda alwahidu minna, mmoja kati yetu, inawezekana yupo nyumbani kwake anaangalia taarifa ya habari huku Qur'ani inasomwa, au inawezekana yupo kwenye YouTube, WhatsApp, Facebook, huko amefungulia idhaa radio, Qur'ani inasoma. Qur'ani itamwathiri vipi huyu mtu? Haki ya kwamba wewe upate heshima. Kama kuna kitu kinatakiwa kwako wewe ukipate cha heshima, muheshimu yule ambaye mwenye kitu, ili kile kitu wewe ukipate. Unamdharau kiongozi, huyu kiongozi ndio anakumiliki wewe, huyu kiongozi ndio anatawala mambo yako yote. Sasa hata kama wewe una uwezo, una cheo, una nguvu, hawezi akakunyanyua daraja kwa sababu unadharau. Sasa hata kama mfano wewe hiyo Qur'ani ndo unaijua, umeihifadhi, sawa, umeisoma, unaisoma vizuri kabisa, tartil, kila kitu, lakini Qur'ani inasomwa, wewe upo Facebook. Iko wapi taadhimu? Idha quria alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Nikimaanisha kwamba adab, utulivu kwenye Qur'an ndo athari inapatikana ndani ya moyo. Sasa hiki kisa niligusia tu kwa Imam Malik. Abdullah ibn Mubarak, tuko pale pale, wakati anamlea Tajuddin Imam Subki, Abdullah ibn Mubarak alichukua fimbo ili amuadabishe Imam Subki, wakati yupo mdogo kabisa Imam Subki. Alipochukua ile fimbo, aud, akhadha al-auda liyadribahu fa idha bihi qad nataqa bihadhihi al-aya. Alipochukua ile fimbo anataka ampige tu, ile fimbo ikatamka aya hii hapa. Ile fimbo Mwenyezi Mungu akaipa ilham ya kutamka hii aya, ikatamka hii aya, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Tajuddin Imam Subki ndo anasimulia. Ukimzungumza Tajuddin Imam Subki ni mujtahid ambaye aliyebobea katika kila fani. Imam Subki ndo anasimulia hili tukio. Angalia kwenye kitabu Dalilul Falihin juzu ya pili utakuta kuonesha kwamba inawezekana muda mwingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kukuongoa, kukunyanyua, kukutoa mahala fulani, kukuleta mahala fulani, ikawa sababu kitu kidogo tu. Lakini wakati huyo Abdullah ibn Mubarak sio huyu tunayemjua sisi, na wakati huo Abdullah ibn Mubarak wala hajawa kwa Imam Malik, wala hajawa na muswahaba naye Imam Malik. Lakini hii ndio sababu ikawa fakasara al-auda wataba, Akavunja ile fimbo, alafu akatubia kwa Mwenyezi Mungu. Wajaa at-tawfiq wal khushu' min Allah, ikaja taufiki na unyenyekevu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akaenda akamlazim Imam Malik. Leo tunamsema Abdullah ibn Mubarak. Na sisi wakati wetu umefika sasa, iwe alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillah. Qur'ani ina athar, Qur'ani ina muathiri mtu, lakini mtu akiwa na adabu na Qur'ani. Kwa leo tunasoma Qur'an, tunasoma sana Qur'an, tunahifadhi sana Qur'an, tunasikiliza Qur'an, lakini Qur'ani inataka adabu na inataka heshima. Na ndio maana kwenye Qur'ani kuna adabu zake vile vile. Zile adabu za Qur'ani zinamfanya mtu akawa na athari. Akiwa na athari ya Qur'an, kama tulivyosema, inakuwa sababu ya huyu mtu kuwa na nuru. Nuru ikishazagaa ndani ya Qur'an, huyu mtu anakuwa nuru, nuru juu ya nuru. Ndani ya Qur'ani kuna kila kitu. Ndani ya Qur'ani kuna kufungukiwa kwa mambo. Ndani ya Qur'ani kuna heshima na Qur'an. Ndani ya Qur'ani kuna tiba hiyo hiyo Qur'an. Ndani ya Qur'ani kuna ponya. Lakini je, wengi Qur'ani wameiacha. Wengi Qur'ani, huenda mtu akasema kwamba Qur'ani haina manufaa, Qur'ani sio tiba. Qur'ani ni tiba, Qur'ani ina manufaa, lakini kwa ahli al-Qur'an, kwa watu wenyewe wa Qur'an. Na huko kufika huko mpaka mtu akawa katika watu wa Qur'an, anaanzia huku akiwa mtu na uradi wake, uradi kwa maana desturi yake. Asubuhi, baada ya swala asubuhi, soma Qur'ani peji moja, kidogo kidogo, Qur'ani peji moja, ukurasa mmoja, twende na hiyo hiyo mbele huko. Mungu akijalia taufiki ikija, mtu atasoma Qur'ani peji mbili, peji tatu, peji nne. Kule kusoma kwa Qur'ani ndio kuna athari, sio kwa siku moja wala sio kwa mwaka mmoja wala sio kwa miaka miwili. Tunazungumzia Qur'an kama Qur'an. Ikiwa leo dhikri ina athar, tasbihi ina athar, swala za sunna zina athar na mambo mengine, hasa itakuwaje Qur'ani ambayo Qur'ani ndio kalamu Allah al-azal yasiwe na athar? Maneno ya Mungu ambayo kwamba ya tangu na tangu lazima yawe na athari kubwa. Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu rahmatal abrar, wakati wake alipokuwa yupo katika darsa, mmoja katika wanafunzi wake akaja, lakini alipokuja akaleta ujumbe kwamba kuna mtu mmoja amekuja. Huyu mtu aliyekuja ana ndugu yake, huyu ndugu yake jini limemkumba, pepo jini linamsumbua, Qur'ani hatuitaki, na majumba yamekuwa kama vile majumba mabovu, na ndiyo nyumba ambayo kwamba isiyosoma Qur'an kalbait al-kharab, kama jumba bovu, kama gofu, jumba bovu, gofu, vitaacha kuingia vidudu vibaya, kina nge, kina nyoka, wataingia humo. Na mfano wake nyumba ambayo kwamba haisomi Qur'an au watu wake hawasomi Qur'an, kiza kinakuwa kingi, vinaingia tu vitu vya ajabu ajabu, mijini, michao inazunguka. Mwisho wake utaogopa mpaka paka, mpaka nzi. Ukimwona paka, ukimwona nzi, utamtafuta shekhe aje kusomea dua. Pengine hiyo Qur'ani hiyo ndio kinga, ndio tiba ya kila kitu. Imam Ahmad bin Hanbal alipojiwa na huyu mtu akamwambia kwamba kuna ujumbe nje Imam, lakini ujumbe wenyewe kuna mtu amekumbwa na jini, hayuko hapo, yuko mbali, lakini ujumbe tu umeletwa, anaomba ukamfanyie dua, jini linamsumbua. Imam Ahmad bin Hanbal alipomaliza darasa akamwambia yule mtu mwanafunzi wake ayachukue maneno yake, ujumbe ampelekee yule mtu aliyokuja nje kwa ajili ya kumchukua Imam Ahmad bin Hanbal akasome dua kwa ajili ya kulitoa lile jini.
Akamwambia hivi, mwambie huyo mtu aliyokuja nje apeleke ujumbe wangu. Ujumbe wangu aya hii hapa. Mwambie aliambia hilo jini, qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Aya hii moja tu, qul Allahu adhina lakum am ala Allahi taftarun. Maana ya aya kwamba sema Muhammad, waambie wasiokuwa Waislamu makafiri. Maana ya aya Allahu, hivi Mungu, Allah ay Allah, hivi Mungu adhina lakum, amekupeni ruhusa nyinyi muabudie kisichokuwa Mungu, nyinyi msiokuwa Waislamu. Ama ala Allahi taftarun, au kwa Mungu mnazusha tu, kuna miungu mingine isiyokuwa Allah, Mungu wa haki. Lakini al-ibra, yeye hajatumia al-ibra bi khususi sabab, hajatumia kwamba sababu aya inawagonga makafiri. Katumia aya hii kila mtu anayeleta jambo la uzushi ambalo alistahiki kwa Mungu. Mungu amekwambia ufanye hivyo. Ukidhulumu, Allahu adhina lak, Mungu amekuamrisha udhulumu. Ukiwa muongo, Mungu amekuamrisha uwe muongo. Ukisengenya, Mungu amekuamrisha, amekupa ruhusa wewe usengenye. Kila jambo baya ulilozua Mungu halitaki, aya inakugonga, umumul lafz. Sasa yeye akawa na maana hii aya anampiga nayo yule jini aliyeingia kwenye mwili wa yule kiumbe. Akatoka yule mwanafunzi moja kwa moja akaenda akamwambia yule mgeni aliyokuja. Mgeni akapeleka ujumbe. Alipoisoma hii aya, aya ikamuunguza yule jini, akasema basi naondoka, basi naondoka. Katika Siyaru A'lami Nubala kisa hiki utakikuta, naondoka tena kwa makelele, kwa maana ile Qur'ani inamuunguza, naondoka, naondoka. Baadaye sasa Imam Ahmad bin Hanbal zama zikapita, akaondoka duniani. Yule mwanafunzi wake, kwa sababu majini wanaishi muda mwingi na umri mrefu wanaishi majini. Naam, ukisoma katika vitabu, yani mtu ameishi umri mdogo, basi aghlabia miaka 300 wanakuwa na umri mrefu majini. Sasa baada ya muda kupita, yule yule jini na maana lilirudi tena, kwa sababu wakati ule alimwogopa aliyeisoma aya na ilimunguza aya, likarudi tena. Na ndio maana leo watu wengi utakuta na majini na mapepo, watu gani utaona anaenda sijui kusomewa kwa wapi, au anaenda sehemu fulani kwa mganga mahala fulani, lakini baada ya muda tena limemrudia tena. Tiba ni hiyo hiyo Qur'an, Qur'an hiyo hiyo, dumu nayo. Sasa likarudi tena, wakati Imam Ahmad bin Hanbal kashaondoka, yule mwanafunzi anakumbuka lile tukio, na yule mtu sio yule yule, lakini ni silsila iliendelea. Mara nyingi kama ukiwa una viumbe kama hivi, basi wewe ukifa, mara nyingi yule kiumbe anakwenda kwa yule binti yako, mara nyingi inakuwa hivyo, lakini hasatan akiwa kutoka kwa mama kwenda kwa mama. Sasa ile silsila ikawa inakwenda inakwenda inakwenda, siku ya siku akaja na yule mwanafunzi alikuwa akisimulia akiwaambia wenzake. Sasa alipokuja silsila ipo, akawa anasema hili tukio kuna jambo kadhaa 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 kadhaa, kama ilivyokuwa kwa Imam Ahmad. Katika wale waliokuwa pale waliosimuliwa na huyu mwanafunzi silsila ile, akasema mimi nina uwezo wa kwenda kumshughulikia huyu mtu anayesumbuliwa. Lengo lake kwamba akaenda kule akaisoma aya ile ile. Narudia, sio yule yule, miaka 300 ni mingi, lakini silsila ilikuwa inasomwa, kulikuwa kuna tukio kadhaa, kama sisi hivi leo tunaposema tukio kadhaa, tukio kadhaa. Alipoenda akaisoma hii aya, yule jini akasema haya maneno, alquranu nafsuhu wallisanu huwa nafsuhu walakin alqari'u ghayruhu. Alquranu nafsuhu, Qur'an aliyosoma Imam Ahmad ni ile ile, wala haijabadilika. Wallisanu huwa nafsuhu, na ulimi ni ule ule, ulimi wangu na wako ndio huo huo mmoja.
Lakini alqari'u ghairuhu, msomaji sio. Ndio kwanza likawa linacheka ha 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 ha. Kwa nini? Qur'ani ile ile, ulimi ule ule, kwa sababu aliyesoma hana athari na Qur'ani. Yule aliyekuwa anaisoma ile Qur'ani ikuathiri wewe, alafu imuathiri yule mtu. Ikikuathiri wewe Qur'ani itakuathiri mpaka katika jawari, katika viungo vyako. Na ndio maana Mtume ilikuwa kana khuluquhu alqur'ana. Riwaya imekuja Imam Muslim, Mama Aisha alipoulizwa tabia ya Mtume ilikuwa ni Qur'ani tupu. Yaani unavyoona Qur'ani, Qur'ani inasema nini? Inakataza hiki dhulma, inakataza hiki kumsema mwenzako. Qur'ani inakataza nini? Qur'ani inakataza kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, kuacha swala. Qur'ani inakataza zinaa, Qur'ani inakataza hiki na hiki. Qur'ani inaamrisha uadilifu, inataka wema. Qur'ani inataka mtu aliyokufanyia ubaya usimfanyie ubaya, mlipizie wema. Ile inakuwa imejaa, sio inajaa unaiona, inakuwa maana kimaana. Kadri unavyosoma na wewe ndio unazidi kuathirika na ile Qur'an. Sasa huyu alikuwa Qur'ani haijamuathiri. Qur'ani haijakuathiri wewe, haiwezi kumuathiri mtu mwingine. Lakini Qur'ani ina utamu, Qur'ani ina ladha, Qur'ani inavutia. Nini la kusema kwamba tujitahidi tuwe na muda wa kusoma Qur'an, tujitahidi tuwe na time ya kusoma Qur'an. Baadhi ya miji na baadhi ya sehemu, baadhi ya nchi, muda huu baina al-maghrib wal isha huwezi ukamkuta mtu nje. Hiyo naam ni mujarrab bila shaka, baina al-maghrib na al-isha huwezi ukamkuta mtu anazagazaga nje. Miongoni mwa sehemu hizo Hadramaut, nenda Hadramaut baina al-maghrib wal isha. Hadramaut ndani ya mji wa Tarim, watu wapo ndani majumbani kwao, kama sio mtu na hasa Qur'an wanaita mudarasa. Mudarasa. Ukienda katika misikiti, ndani ya misikiti zimejaa halaka, halaka, duara, watu wanazunguka duara wanasoma Qur'an, mudarasa. Huyu anasoma alhamdu na mwingine anasoma alhamdu na mwingine anasoma alhamdu na mwingine anasoma alhamdu na mwingine anasoma alhamdu. Ile alhamdu inajirudiwa, yani wanairudia wale waliokuwa pale waliozunguka kwenye ile duara halaka, kama wapo 50 kama 30, ndio mudarasa. Au sehemu nyingine wanasoma hizbu. Hizbu yani ndio huyu anasoma kurasa hii, huyu kurasa hii, huyu kurasa hii, huyu kurasa hii, baina al-maghrib wal isha. Lakini angalia kwetu, huo muda baina al-maghrib wal isha ndio umekuwa muda wa kuchezewa, muda ambao kwamba ndio wa kupoteza time, baina al-maghrib wal isha, wal iyadhu billah. Na wakati huo ndio muda ambao kwamba yafalu Allahu fihi ma yasha, Mungu anafanya lile analotaka. Muda nyeti, yani sio muda wa kuchezea chezea. Yani ukiwa katika sehemu ya kifedhuli ya kibaradhuli, Mungu atakutupa huko huko, ni walihi matawala. Na ukiwa sehemu ya kheri ya nafahati, Mwenyezi Mungu atakusogeza huko huko, utakuwa karibu naye. Msikitini ndio sehemu ya kukaa watu baina al-maghrib wal isha. Imeshindikana, basi uwe nyumbani kwako, wafundishe watoto wako, familia yako. La basi aje mwalimu nyumbani kwako aje afundishe. Lakini hivi hivi tu baina al-maghrib wal isha muda wote tu watu wapo katika ma TV, watu wapo katika ma YouTube, ma internet. Tena sasa hivi sio baina al-maghrib wal isha, hata ule muda baada ya swala ya subhi haujulikani, umekufa kabisa. Kuna muda ambao baina ya swala ya subhi, baada ya swala ya subhi mpaka muda ule saa 1 kama kasoro pale inaswaliwa ishraq. Wanaosema ishraq, wengine wanaita dhuha, kwa waliosema kwamba dhuha na ishraq tofauti, lakini kauli mu'tamad ishraq ndio dhuha na dhuha ndio ishraq, madhhabi yetu ya Imam Shafi. Pale ukisha swali swala subhi, ule muda nao nyeti, usiuchezee mpaka saa 1 kasoro, alafu unaswali ishraq. Muda nyeti, yani ni muda ambao kwamba ukijisogeza kwa Mungu, yani kuna time ambazo kwamba wewe ukiwa unapupa, Mwenyezi Mungu anakusogeza, anakuleta.
Time zote sawa, sijakataa. Hata wewe kama una ahadi na mtu, yule mtu ana cheo kiongozi, huwezi ukamwendea muda wote tu. Unaweza ukamwendea muda wote, lakini kuna muda ambao kwamba huenda yeye atakuwa na furaha, huenda muda huo yeye atakuwa ana nashati, atakwambia njoo muda fulani. Ukienda atakupa kitu ambacho kwamba hawezi kukupa au asingekupa kama ungeenda muda mwingine. Na kwa Allah subhana vile vile, na yeye ana nyakati, ana time ambazo nyeti, kama ilivyokuwa katika miaka, katika mwaka kuna Ramadhani, kama ilivyokuwa katika mwaka kuna Ashura na masiku mengine matukufu, kama ilivyokuwa katika miezi kuna ayyamul bid, kama ilivyokuwa katika wiki kuna Jumatatu na Alhamisi. Ni masiku ambayo ya kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivyo hivyo kwa Mwenyezi Mungu katika nyakati kuna baina baada ya swala ya subhi, wakati ule, wakati nyeti. Ukimaliza pale soma Qur'ani yako au soma uradi wako au leta dhikri yako yote, lakini usiweke wakati ule tena ukaenda kumwaga mbavu ukauchagama ukaenda kulala. Hapana, wakati ule ni mzuri sana, wakati wa kujishughulisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wakati mwingine ikifika saa 6 kamili kimbilia msikitini. Ikifika saa 6 kamili kimbilia ndani ya msikiti. Kuna swala pale saa 6 kamili inaitwa aqiba zawal, imekufa. Aqiba zawal imekufa. Kana sallallahu alaihi wasallam yusalli arba'an baada an tazula shams, riwaya imekuja. Alikuwa mtume akisali rakaa 4 baada ya kupinduka jua, ndio hiyo saa 6. 6 kamili na dakika 5, dakika 10. Unasoma alhamdu raka ya kwanza, raka ya pili unasoma qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya kwanza alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili alhamdu na qul huwallahu ahad. Ndio mtume alikuwa akifanya saa 6 kamili. Usiuchezee muda huo. Wakati mwingine baada ya asri, wakati mwingine baina al-maghrib. Riwaya imekuja nyingine alipoulizwa mtume hii aya tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mtume akasemaje? Hiya salatun ma baina al-isha'aini fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahari wa tuhadhibu akhirahu. Rawahu al-Imam at-Tirmidhi. Mtume aliulizwa hii aya ikoje? Tatajafa junubuhum anil madaji, wanaacha vilalo vyao, wanatoa mbavu zao katika sehemu zao za kulala, wakiwa wanafanya nini? Yad'una rabbahum, wanamwabudu Mola wao. Riwaya Imam Tirmidhi imekuja hivyo. Akasema hiya salatu ma baina al-isha'ain, hiyo ni swala ambayo katikati ya isha mbili, yani magharibi na isha, min babi taghlib, magharibi na isha, yani wakati huu ukiswali swala hapa, ndio hii aliyosema Mtume. Kwa mujibu wa riwaya hii, wakiacha wale waliosema, hii ninayosema mimi ni Abdullah ibn Abbas, hadithi hii kwamba ni swala ambayo kati ya magharibi na isha. Ukiswali swala kati ya magharibi na isha, fa innaha tadhhabu bimalaghati an-nahar. Malaghati maana yake yale mambo ya laghu laghu ya mchana yale. Pengine ulikaa sehemu ukazungumzia, leo bwana kuna kitu fulani na kitu fulani, likakutoka tusi, au mtu katukana, au mtu kaongea jambo baya, au pengine ulikaa sehemu jicho halina panzia ukaangalia kitu ambacho kwamba hakitakiwi cha haramu. Yale mambo ya laghau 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 ya mchana yanaondoshwa na swala hii bila ya kuomba istighfar. Swala yoyote utakayoswali baina al-maghrib na al-isha, tena watu hadhibu akhirahu, na yale ambayo kwamba ya usiku, mtu akitoka hapa sasa akienda atakapokwenda, yale ya usiku yanasafishwa na swala hii. Swala gani? Baina al-maghrib wal isha. Wengine wakasema swala ya mchana raka mbili tu, alafu kaka hapo ukachukua nguzo ukakaa pembeni pale ukanong'ona na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wapi tawfiq haijaja bado. Baina al-maghrib wal isha ndio umekuwa muda wa kuchezewa. Wakati baina al-maghrib wal isha ndio muda ambao kwamba mtu akujiweka faragha, kunong'ona, kuzungumza, kulia, Kudhalilika na Mwenyezi Mungu. Ukisoma Qur'ani, Qur'ani yenyewe ina ladha, Qur'ani yenyewe ina utamu. Na ndio maana hata wasiokuwa Waislamu makafiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanajua Qur'ani kwamba ni maneno ya Mungu, na ile Qur'ani walikuwa vile vile wanajua kwamba hii Qur'ani ina ladha na ina utamu, lakini basi tu ufedhuli na ubaradhuli. Iliposomwa hii aya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Alipoisoma hii aya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kulikuwa kuna vigogo vya Makuraish, akiwemo Walid ibn al-Mughira, akiwemo bwana mkubwa Umayya na wengine, Abu Jahal. Alipoisikia hii aya Walid ibn al-Mughira akamwambia Mtume, kwenye riwaya Imam al-Baihaqi, akamwambia rudia tena, fastaada, irudie hiyo aya. Imemuathiri, imemuathiri, lakini taufiki haijaja. Kwa nini limuathiri? Kwa sababu wanajua ufasaha, walikuwa wanajua ufasaha wa mambo. Mtume alipoirudia tena, inna Allaha, ka Mungu, yaamuru bil adl, anaamrisha uadilifu. Nini maana ya uadilifu? Wad'u kulli shay'in fi makani, ndio uadilifu, kuweka kila kitu sehemu yake. Huu ndio uadilifu. Ukifanya jambo ambalo kwamba haujaliweka katika sehemu yake, sio uadilifu. Ukipiga sehemu ambayo kwamba sio ya kupiga, hujafanya uadilifu. Ukimdhulumu mtu, hujafanya uadilifu. Ukimwangalia mtu kwa dharau, hujafanya uadilifu. Sasa sio uadilifu peke yake, inatakiwa mtu awe zaidi ya uadilifu, adal. Yule mtu mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa katika vita ya Hunain. Mtume alipata ngawira nyingi sana, mapato mengi. Kuna baadhi ya makabila akawapa, kuna baadhi ya makabila hajawapa, na kuna baadhi ya makabila akawapa, akawazidishia katika mapato. Wale katika ambao hawajapewa wakasema, inna hadhihi alqismata ma udila fiha wa ma urida biha wajhu Allah. Mgao huu Mtume hapa amefeli, hajafanya uadilifu. Mtume hajafanya uadilifu, na wala Mtume katika huu mgao hajakusudia radhi za Mungu. Mmoja katika maswahaba Jabir alisikia yale maneno yakamuuma, akatoka akaenda mpaka kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, mtu fulani anasema kadha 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 kadha, kwamba hujafanya uadilifu na wala katika mgao huu hujakusudia radhi za Mungu. Mtume swalla sallam faghadiba hatta kana wajhuhu kasirfi thumma qala faman ya'dil idha lam a'dil ana yarhamu Allahu akhi Musa qad udhiya akthara min hadha fasabara. Mtume akasema, nani atafanya uadilifu kama mimi sijafanya uadilifu? Alikasirika mpaka akawa kasirfi. Sirfi yani dhahabu, kama dhahabu ikichukuliwa ikitiwa ndani ya moto, ule wekundu wake unazidi kuwa wekundu fulani. Mtume naye akawa vile vile, jinsi alivyokuwa amekasirika. Mimi sio mwadilifu, mimi nafanya jambo ambalo kwamba sio la kumridhisha Mungu na mtume, sio kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu na sio kwa ajili ya kutafuta radhi za Mungu. Akakasirika. Lakini baadaye akafanya nini? Angalia, hii sio uadilifu, zaidi ya uadilifu. Faman ya'dil idha lam adil ana, atafanya nani uadilifu kama mimi sijafanya uadilifu? Mungu amuone huruma Musa, ameudhiwa zaidi ya hivi akavumilia, yakaishia pale pale. Hajamuita yule mtu mtume, kwa nini ulisema hivi? Kimya kimya. Lakini alikuwa na uwezo wa kumuita na alikuwa na uwezo wa kumfanya jambo lolote, kuambia mpaka maswahaba wamfanye lolote, kama wampige, lakini yeye akafanya zaidi ya uadilifu, akanyamaza kimya. Al-adala, inna Allaha ya'muru bil adl. Athari ya Qur'an tena, wale ihsan na wema. Wema maana yake ihsanu liman asaa ilayk, ndio wema, kufanya wema kwa mtu aliyokufanyia ubaya. Inawezekana wewe una watu, inawezekana wewe una wafanyakazi, inawezekana wewe kuna viumbe ambao kwamba wanahitaji kwako, unawapa, unawasaidia kimaisha, unawanyanyua, unawalisha. Hao hao ndio mafedhuli.
Hao hao ndio mabaradhuli. Inawezekana wema hapo ndio unaangaliwa. Sasa hapo yefanya wema, ina maana ukiendelea na wao wanakufanyia ubaya ndio wema. Ukiendelea kuwasaidia na we bado kwako viburi, jeuri, wamekufanya mjinga, ndio wema. Inna li qarabatan asluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una alayya wa halum anhum wa yajhaluna alayya la in kunta kama qulta fakaannama tusifuhumul malla wala yazalu ma'aka min Allahi dhahirun ma dumta ala dhalik. Yule mtu aliyokuja kwa Mtume wema akamwambia, ya Rasulullah, mimi na jamaa zangu na ndugu zangu, ashiluhum wa yaqta'uni, mimi ninawaunga lakini wao wananikata wala hawanijali. Kama tulivyosema, nawasaidia, pengine nawalipia ada za shule, wakitaka kitu wanakuja kwangu, pengine nawapa mshahara, pengine nawapa hela kwenye mambo ya mahitaji yao, mavyakula au kuwasomesha na vinginevyo, lakini wayaqta'un wa uhsinu ilayhim wa yusiuna alayhi, mimi nawafanyia wema wananifanyia vibaya, wa halumu anhum wajhaluna alayhi, mimi mpole kwao lakini mimi wananiona mjinga kabisa. Mtume akamwambiaje? Ihsan, wema. La in kunta kama qulta, wallahi ikiwa kama hivyo ulivyosema ni kweli, fakaannama tusifuhumul malla, mfano wake kama vile wewe unachukua sufuria, ukichukua jivu alafu ukawa unasugua kwenye sufuria ile, sufuria hata kama nyeusi bila ya kutia sabuni inakuwa nyeupe, inatakata safi kabisa. Sasa mfano wake ndio kama hivyo, wao wanavyokufanyia mfano wake kama vile mtu anasugua sufuria, yaani maana yake kwamba wanakusafishia madhambi yako, madhambi yako wanayachukua wao, na wewe unapata thawabu kwa Mungu. Hii ni nini? Mtume kamfundisha ihsan, ihsanu liman asaa ilaik, kufanya wema, lakini sio ulipize. Ukilipiza sawa, lakini umetoka katika ihsan. Aya hii iliposomwa, Walid ibn al-Mughira akasema irudie, Mtume akairudia. Lau aya hii peke yake kuna mambo sita: inna Allah ya'muru bil adli wal wal ihsan wa ita'i dhil qurba, jamaa kumpa jamaa yako, wa yanha 'anil fahsha'i, inakataza uchafu. Uchafu gani? Utangulizi wa zinaa na zinaa. Wal munkar, inakataza jambo lolote baya ambalo Mungu halitaki. Wal baghi, dhulma. Mambo sita. Aya hii peke yake Imam Suyuti amesema lau Qur'an isingeshuka, ikashuka aya hii tu basi ingetosha. Law lam yanzil fil Qur'an, law lam yanzil fil Qur'an illa hadhihi al-ayatu la sadaqa annahu tibyanun likulli shay. Imam Suyuti anasema Qur'ani mzima ungeshuka mstari huu tu ingetosha Qur'ani kwamba ni ubainifu wa kila kitu. Ndani ya Qur'ani kuna kila kitu. Maneno sita tu hayo. Walid ibn al-Mughira akamwambia Mtume irudie, Mtume akairudia. Akasemaje Walid? Inna lahu la halawa wa inna alayhi la talawa wa inna a'lahu la muthmirun wa inna asfalahu la mughdiqun wa innahu la ya'lu wa la yu'la alayhi wa ma yaqulu hadha bashar. Ina maana ili muathir Qur'an ambaye si Muislamu. Mimi na wewe tupoje na Qur'an? Familia zetu wapoje na Qur'an? Nyumbani kwetu tupoje na Qur'an? Ujumbe wangu kwangu mimi mzungumzaji na tuliohudhuria, Qur'ani tuisome. Nikimaanisha kwamba kusoma kwa Qur'an hata kama unaona haikuathiri, lakini itafika wakati itakuathiri. Hiyo Qur'an peji moja, mistari miwili, mistari mitatu, lakini tusiache. Leo ukisoma katika baadhi ya vitabu, kwenye kitabu Al-Manhaju Sawi unakuta mwanachuoni anaitwa Habib Saleh Jamalul Layl. Al-Habib Saleh Jamalul Layl ni mwanachuoni mkubwa na ni katika masharifu. Jamalul Layl yeye alikuwa asomi Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani mchana. Mwezi wa Ramadhani mchana yeye alikuwa hasomi Qur'an, anasubiri usiku ili asome Qur'an. Kwa nini? Alipoulizwa ukisoma, anasema kwamba Qur'ani mimi nikiisoma mchana ndani ya mwezi wa Ramadhani, yani mimi Qur'ani ninaihisi ule utamu na utamu ninaopata, utamu mkubwa, ile dhauku, yani ile ladha ninayoipata nikisoma Qur'ani, anasema yeye kushinda hata mtu anapofanya tendo la ndoa na mkewe. Ladha anayoipata yeye, haya maneno kaangalia katika Al-Manhaju Sawi, ladha anayoipata yeye akisoma Qur'an. Qur'ani hii tunayosoma leo sisi, ikisomwa unasikiliza maradio, ikisomwa upo WhatsApp, hiyo hiyo. Lakini yeye anasema Habib Saleh Jamalul Layl, ikisomwa, nikisoma Qur'an nasikia ladha kuliko mtu anapofanya tendo la ndoa na mkewe. Sasa nahisi kama vile funga yangu nafungulia yeye kwa wara waliokuwa nao, ucha Mungu waliokuwa nao. Hii ni daraja ya wara, vitu tofauti. Kuna ucha Mungu, kuna zuhudi, kuna wara. Wara maana yake nini? Alkafu ani shubhat, ndo wara. Kujizuia na mambo ambayo kwamba una matatizo matatizo nayo, ndo wara. Wara ndo unaitwa wara. Wenyewe wanataja Imamu Suyuti alitoka Sham. Imamu Suyuti alitoka Sham akaja wapi? Jidda. Sham ya Iraq, akaja Makka. Alikuja kufanya nini tena? Wakati ule hamna kipando, alipanda ngamia kwa ajili ya kurudisha mahbara, kichupa cha wino. Kwa nini? Kwa sababu ya kumwogopa Mungu, wara. Sasa hao walikuwa wana wara. Ule wara ndio ulimfanya yeye akafanya mimi siwezi nikasoma Qur'an kwa sababu ninahisi utamu fulani, na nikihisi utamu nahisi kwamba naona kama nafungulia. Ndio maana Qur'an ilikuwa akisoma usiku kwa ule utamu, utamu wa kihisia na wa kimaanawia, ladha ya Qur'an. Tusome Qur'an, tuithamini Qur'an. Sio Qur'ani iwe ya wanafunzi tu. Leo imekuwa Qur'ani mtu akiamka asubuhi imekuwa yeye la kwanza kabisa kukimbilia kwenye mawasap, kwenye simu. Huenda mwingine hata mswaki hajapiga. Ana muda gani mtu kama huyo kushika Qur'ani kusoma? Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa shifaa humumina wa jilaa sudurina wa qulubina waj'alhu wa dhihaban lisayiatina waj'alhu kafaratan lidhunubina birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. وفقنا الله لما يحبه ويرضاه، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله.
Shukran Sheikhana. Subiri kidogo, kuna swala tatu.
Hii ni Mtoro.